Pigwe nondo. Karibuni ndugu zangu wanahabari, sasa ni wakati wa kumsikiliza Lusajo Mwaikenda ambaye anakwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wa Azam FC. Karibu sana Lusajo, unasikilizwa.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa siku ya leo. Ili kama timu ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kwa asilimia 90 mpaka 95. Cha tatu, tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri kama waandishi wa habari wengine ni wanavyozidi kusema kwamba ni wana washambuliaji hatari, viungo sijui hatari, lakini sisi kama timu tumejiandaa vyema kwa siku ya kesho kupambania pointi tatu. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa wachezaji, tumewachia walimu wetu wale watu watakaowachagua kesho kwenda kutuwakilisha sisi wachezaji wenzao katika mchezo wa kesho ili kupambania pointi tatu muhimu.
Asante Lusajo. Nafasi tatu za maswali kwake.
Tulipoteza mchezo wa kimataifa tukatolewa, tukaja tena tukapoteza mchezo wetu na KMC na hivi kesho tunaenda kuwakabili Simba. Simba kama Simba ni timu nzuri, nimetangulia kusema. Pili, katika uwanja wetu wa mazoezi na mwalimu wetu na walimu wetu tumeweza kuchukua tahadhari zote za kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo katika siku ya kesho wachezaji kama wachezaji tutapambania timu yetu kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Asante.
Kwa swali lako, kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa na huwezi kuwa mchezaji mkubwa kama haujacheza mechi kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji lazima huwe na hali katika kwenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima kila mtu katika timu yetu atakuwa na hali ya kwenda kupambania timu yake kupata pointi tatu dhidi ya Simba katika siku ya kesho.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwake Lusajo. Lusajo ameeleza vyema. Hakuna swali la ziada eh? Basi tukushukuru sana Lusajo na tukutakie maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.
Shukrani.
Ndugu zangu, hapo ndio tumefikia mwisho wa mkutano wetu huu kuelekea mchezo namba 72 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Azam FC na wageni wao Simba Sports Club, japo zote zinatoka hapa hapa Dar es Salaam. Mchezo ambao utakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Mimi naitwa Karim Boimanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Asanteni, tukutane uwanjani baadaye.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.